Excellency, welcome to Chogoria. Hapa ni constituency ya Mara katika Tharaka Nithi County, katika Nithi. Hapa hao watu wako hapo wote ni watu ambao wamefurahi sana zaidi. Jana waliniambia nikuambie kwamba ulifanya kitu ya maana sana, ukakumbuka Nithi ambaye ilikuwa imesahaulika, ukatupatia msaidizi wako kutoka hapa Tharaka Nithi ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Na wamesema wamepima na wanasema anaweza, na wamesema umuongezee kazi zaidi ili akuwe busy, asipate nafasi ya kupiga siasa. Tunataka afanye kazi mpaka Kenya isaidike na Tharaka Nithi pia isaidike hapo hapo. Yangu hapa ni machache. Ya kwanza, Your Excellency, hapa tulipewa campus na Chuka University ambaye inaitwa Chogoria Campus. Iko na wanafunzi 4,000, iko hapa chini ya Chogoria. Na ukiangalia hii town inakuanga polepole sana kwa sababu ya kukosa institutions ambaye ni ya nguvu. Kwa hivyo tunakuomba kama vile tuliona umepeana huko Nyandarua na pahali ingine, tunaomba tafadhali tuonee huruma pia watu wa Chogoria, utupatie Chogoria College, utupatie Chogoria University College ambaye itakaa hapo ikiwa college, siku moja inaweza kuwa university. Ya pili, tunaweza kushukuru kwa sababu ulikuja hapa kutupatia maji ya bulk water, ukapatia sewerage na ikafika kule chini. Ile imebaki saa hii ni ile last mile connection ili ifikie watu kila pahali mashinani huko ndani, na tunajua hiyo pia Mheshimiwa Rais unaweza. Hiyo ingine, ile wakati wa mwisho tulikuwa hapa Mheshimiwa Rais, hata kama unasalimia Bongo, Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa hapa mwisho, huyu Kareke Mbiuki karibu uhamishe yeye hapa kwa sababu uliahidi yeye barabara ya Chogoria Weru itaundwa within a very short time. Kutoka siku hiyo imekuwa shida, hata kwenda kusalimiana pande ya Weru, Kareke anakuanga na shida sana, ni karibu nyumbani kwa Mwisraeli. Kutoa there is only one tea factory in Tharaka Nithi, inaitwa Weru Tea Factory. Wakati kama huu kutoa majani kwa hiyo factory, lazima watu wafanye harambee, walete mawe ya kuwekwa kwa barabara ndio majani ipite. Tunakuomba hata kama priority zako za barabara za Tharaka Nithi ziko very squeezed, barabara ya kwanza inafaa kuwa ya Chogoria Weru, ndio majani yote ya Tharaka Nithi ipate pahali ya kwenda. Hiyo ingine najua uko na mipango yake ile ya Keria Magutuni kufika Kathwana, hiyo najua uko na mipango na inaendelea na siwezi kutaja, haina haja. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, unasikia wananchi vile wanasema hii bridge ya Nithi, hiyo bridge ya Nithi, hiyo bridge ya Nithi imekuwa kichinjio, imekuwa kichinjio kwa watu wetu wa Tharaka Nithi, watu wa Meru. Hata tukiwa kule Tharaka, governor wa kule Meru aliongea mambo hiyo bridge. Tunaomba utumie ujuzi yako Mheshimiwa Rais. Si tulishangaa sana kusikia kuna muungwana alikuwa anakuitisha 10 billion ndio akae kukurudisha tena kama ati usikuwe one term president. Sisi hatutaki 10 billion. Ukipata bilioni kidogo tu kama 5 ya kutengeza Nithi Bridge, hiyo imebarikiwa kwa sababu wewe unafanyanga ile vitu ambayo imebarikiwa. Na asante sana kwa sababu ya kukataa kupatia huyo muungwana 10 billion. Hata 200,000 ungempatia, ungemwambia ende nyumbani akaombe Mungu ambariki apate mali yake. Tukifika hapo Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie kwamba vile unaambiwa na watu wengine kwamba hapa ati macho ya Mount Kenya imeangalia pahali ingine. Tumeongea na hao wangwana kuanzia juzi kabla hujakuja, na wamesema William Samoei Ruto is not one term president, atafanya miaka 10 bila break. And that is why you are not campaigning right now, you are working. Na hiyo kazi ambayo unafanyia wananchi Ndio itakufanya upate 10 bila break. Alafu Mheshimiwa Rais, wakati unapanda juu, yule jamaa wetu si mbaya sana. Huyu profesa anaweza kuwa siasa apigi sana, yeye ni kazi, ni kazi, ni kazi. Kwa sababu wewe ni mwanasiasa ule mzuri kupindukia. Kaa na huyu muungwana hapa anafanyanga siasa nusu na kazi nusu, ili you can get a good assistant to let the Kenya be able to know that you can be able to work. Na tusisemi ukisema kitu tofauti hatutakufuata, tutakufuata. Hata ukipiga kona tutakufuata tu. Lakini ukibeba yule jamaa tutakufuata kama tunakimbia kama gari la moshi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Unyo unyo, namna hiyo namna hiyo, mpaka tufike kule mbali. Wangapi wanaunga Profesa Kindiki mkono? Very good.